I think, like I said, it's 3 weeks. Of course, I start to know now more the quality and the weaknesses and the strengths of every player that we have. But like I said, this club, Young Africans, stands for discipline, for the right attitude, for commitment, because this is what they had, what they showed the last 3 years to win titles, to be in the quarter final Champions League. It's a beautiful achievement. Now it's time. Now we will see which players want to win again the league or which players are in a comfort zone. This is where we have to select the right way. Like I said, everyone will have the same chances, and we need fit players because we are not in the intensity that I would like to see us, because maybe the fitness is not on the level that I would like to see us, and that's why we are struggling. It's just the fact, but it's nothing bad. We can improve this, and this is how you can improve is you have to put the right effort every day at the training. If you don't do it, you will not improve. But if you are not willing to improve, that's maybe the wrong club then. And this is how it is. I don't know what was in the past, but when I came, I have to say this team is not fit at all. We had some players that they don't have the right fitness, and that's why it's now the way what we will see. The players can improve if they want. If they don't want, I think then it's time that they should find a other club. And this is how it is. We have to talk about the truth, and this is how it is. To win games, you need to be fit. You need to know the game. You have to stay compact, to run together, to sprint forward, and to sprint backwards. If you don't do it, you will stretch the team, a lot of space behind you. The team, the opponent can play you easily out. And this is what we have to improve so quick as possible. The last third, it's always the most difficult part to play if an opponent goes on a low block. And this is what we train now, the last days, because we know that this could be maybe the type of game that will face us. And this is how we train and try to break this kind of low block. Hopefully everything what we train now, we can show on the field and win the game.
Ya mashabiki na wanachama wa Yanga Africa. Sisi kama wachezaji kwa ujumla tunakaribisha katika uwanja wa KMC kuhakikisha kwamba wanakuja kutunga mkono, kuhakikisha kwamba wako nyuma yetu ili kuhakikisha kwamba sisi tunaenda kupambana yote kwa yote kutetea nembo ya Yanga. Habari za saizi jamani. Asante. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku ya leo. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumefuata maelekezo yale ya mwalimu mpaka kufikia siku ya jana. Kikubwa tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba siku ya kesho tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Wachezaji kama wawili ambao wako injured lakini wanaendelea vizuri. Lakini wachezaji wote wako vizuri, tunashukuru. Kikubwa zaidi nao wako tayari kwa ajili ya mchezo huu na tumeshawapa majukumu ya kufanya katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo nadhani kazi imebakia ni kwao kwenda kutekeleza yale ambayo tumewafundisha ndani ya field. Ni kweli tumecheza mechi nne, tumesare mechi tatu kama sikosei, tumesare mechi tatu. Kweli ni matokeo ambayo ukiangalia sio rafiki sana, lakini nasema sio mabaya sana. Kwa kweli tunaenda kucheza na timu kubwa na ni kweli tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunaingia nao tuendelee kuwaheshimu, lakini tutumie nafasi ambazo tunazipata, kwa sababu timu kama hizi kubwa unapita nazo, unapata nafasi unatakiwa itumie, kwa sababu nafasi inawezekana zikawa chache. Kwa hiyo nafasi chache unatakiwa lazima uweze kupata matokeo mapema. Kwa hivyo unaweza kupata nafasi tano, basi at least utumie nafasi moja au nafasi mbili, na baadaye uingie katika mbinu nyingine ya kuweza kudhibiti kwa kile ulichokipata.